Watanzania kwanza kuna vitu vingi vya kujifunza. Tunafanya vizuri lakini kuna vitu vingi vya kujifunza. Ujio huu wa wageni tumebadilisha vitu vingi sana. Tumeona wachezaji wetu, mmoja alifanikiwa kuingia kwenye hatua ya raundi ya pili, lakini kwa bahati mbaya aliadhibiwa na Aden Gosi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza, tuna makosa, hatuna umakini kwenye mchezo. Lakini tunajua kucheza, lakini umakini kidogo umekuwa tofauti na wenzetu. Wenzetu wako more serious kwenye michezo na wanawekeza kwenye michezo. Kwa hiyo mimi nadhani tuna kitu cha kujifunza kupitia mchezo huu.
Tumebaki na masaa machache, kuna nafasi ya kusahihisha makosa hayo na kesho labda kuamka na namna ya tofauti kuanza kwenye kusudi lililotukusanyisha.
Mchezo wa leo wa pre-tournament ni taswira ya nini tunakutana nacho kesho. Kwa hiyo kama tutatumia mchezo wa leo kuwa ni masahisho ya kitu tunachokifanya kesho, tunaweza kupata matokeo, lakini kama hatutajifunza kwa tulichokifanya leo, hatuwezi kupata matokeo kabisa. Kwa hiyo wachezaji wa Tanzania wana kitu cha kujifunza baada ya pre-tournament ya leo, kwamba jamaa wamekuja na hali kubwa, wanahitaji hizo zawadi, na kama sisi tunahitaji hizo zawadi, basi tutumie makosa tuliyofanya kama masahisho ya mchezo wa kesho. Kwanza tumshukuru Bwana Tima, usajili aliofanya ni umeleta changamoto na ushindani kwa vijana wetu. Wameshaona nafasi zao zinaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo ili nafasi yako isichukuliwe, lazima utaongeza juhudi kwenye mchezo unaofanya. Utafanya mazoezi, utaongeza focus ya mchezo, utapunguza makosa. Ukifanya makosa, mwenye timu hawezi kubaki na wewe kama unaendelea kufanya muzembe na makosa. Kwa hiyo wachezaji wageni waliokuja kwetu ni chachu ya kujifunza wao wana kitu gani na kutuongezea sisi tulivyokuwa hatuna, tukapata kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo kama tutatumia wachezaji wageni kama fursa ya kujifunza, tutafanikiwa. Lakini tukiweka chuki na uadui kwa wachezaji wageni hatuwezi kufanikiwa.
Dokta, wewe ni mdau wa michezo, pengine nafasi hii ni fursa nzuri kwa Watanzania wapenda mchezo wa pool table. Zungumza na Watanzania waliopo Dar es Salaam na pembezoni za Dar es Salaam, pengine waje kushuhudia mashindano haya.
Mimi napenda nikiwa kama mdau wa michezo ya pool table, napenda kuwakaribisha Watanzania wote ambao wana nafasi ya kufika kwenye hivi viwanja vya Q Master Billiard Center. Wanakaribishwa sana na watakuja kufurahia watakachokiona, kwa sababu leo kwenye hii pre-tournament tumeona sio maajabu, kwa sababu tumezoea kuyaona, lakini watu wako more serious, wanafanya vizuri kwenye mchezo wa pool table. Kwa hiyo huu mchezo si wa kihuni, huu mchezo ni furaha na kuongeza skills, kuongeza kitu kichwani. Kwa hiyo mimi napenda kuwakaribisha Watanzania wote waliokuwa karibu na wataweza kufika kwenye viwanja hivi hapa Manzese, awaje kuenjoy. Mchezo ni burudani, mchezo ni furaha. Njoo tufurahi pamoja.
Shukrani sana.
Shukrani sana Profesa.